Naitwa Mrisho Mpoto Mjomba. Leo nimesimama kwenye maiki ya Wasafi, Wasafi TV. Na raha sana, na raha kwa sababu unakwenda kushuhudia tukio kubwa la kihistoria, tukio ambalo linakwenda kutengeneza ramani mpya katika nchi yetu ya Tanzania. Ni nchi ambayo ilikuwa ikizaraulika sana, ilikuwa inaonekana nchi ambayo ni maskini, nchi ambayo haiwezi kufanya mambo makubwa, nchi ambayo ilikuwa inaonekana ni wanyonge sana, lakini leo hii tunakwenda kufanya tukio kubwa la kihistoria. Sisi na wasanii na wanamichezo na wadau mbalimbali wa sanaa tunakwenda kushuhudia ujenzi wa treni kubwa kabisa ya umeme inayojulikana kama standard gauge, ambayo ni maendeleo makubwa sana kwa taifa letu la Tanzania. Tukio hili kwangu lina maana kubwa sana kwa sababu ndio sura. Tunapozungumzia maendeleo ambayo yamekukuta katika kipindi ambacho upo, ni lazima uwe proud. Kwa hiyo mimi I'm so proud kwa ajili ya maendeleo makubwa. Hii ni treni ya umeme ambayo itatumia muda mfupi sana kwa ajili ya kufika Mwanza. Lakini leo tunakwenda kushuhudia awamu ya kwanza ya ujenzi ambayo tutatoka hapa mpaka Morogoro kuona maendeleo ambayo yamefanyika kwa asilimia 40. Kwa hiyo tumebakisha asilimia 60 tu ili tuweze kukamilisha ujenzi huu na tuanze kutumia treni hii kama watu wengine wanaofanya katika mataifa mengine kule Ulaya. Lakini kupitia televisheni hii ya Wasafi TV nasimama mbele yenu kuambia najisikia raha sana, nafarijika sana kuwa Mtanzania na kushuhudia tukio kubwa kama ile ambayo linaenda kufanyika hivi sasa. Majina yetu yatakwenda kuandikwa, kwa sababu majina yetu yatakwenda kuandikwa kama watu wa kwanza walishuhudia, na Mungu akitupa uhai tutakuwa watu wa kwanza kupanda treni hiyo kama atatupa uhai. Kwa hiyo kuwa sehemu ya historia, mimi kusema kweli hakuna tukio kubwa, ni zaidi ya hela, ni zaidi ya kupewa fedha, kwamba nchi au serikali imeniona mimi nafaa kuwa sehemu ya watu ambao wanakwenda kutengeneza historia hii. Hii ni kwamba nataka ni touch sasa. Unajua train yenyewe tunakugusa, hata ile reli nataka nikaiguse, kama ambavyo niliwahi kuzungumza kupitia TV hii kwamba kuna mahusiano makubwa sana katika ardhi na mimi, kwa hiyo naendelea kuyaishi yale mahusiano yetu. Asante sana.